Wadau wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, leo hii tumewaletea makala nzuri kabisa, makala inayohusiana na maajabu ya mchanganyo wa aloe vera pamoja na unga wa mkaa. Aloe vera ni hii aloe vera ya kawaida pamoja na unga wa mkaa, manake unachukua mkaa, unautwanga au unausaga, unaenda kuutumia ule unga wake. Ukichukua huu unga wa huu mkaa na hizi aloe vera ukachanganya, huwa unakuwa na maajabu makubwa sana, kwa sababu una uwezo mkubwa wa kusimama kama tiba ya magonjwa sugu. Aloe vera yenyewe, aloe vera kama aloe vera ina uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa ya virusi. Ukija ukiweka pamoja na mkaa, mkaa una uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa ya bakteria au vimelea wa bakteria. Kwa hiyo ukitumia huu mchanganyo wa aloe vera pamoja na mkaa, una uwezo mkubwa wa kutibia kuku wenye matatizo au wenye magonjwa ya bakteria pamoja na virusi kwa ufanisi mkubwa sana. Kama kuku wako wana hasa ukiona ile miharo ambayo haieleweki, au kuku wako wana dalili za kideli, au kuku wako unataka kuwakinga magonjwa ya virusi kama kideli, gomboro na kadhalika, basi tumia huu mchanganyo, utakufaa na utakusaidia sana. Naamini ukiutumia utakuja kunishukuru hapa. Huu mchanganyo kwanza umesheheni vitu vingi. Una vitamini za kutosha. Vitamini hizo utazipata kutoka kwenye aloe vera. Kuna vitamini za kutosha, kuna fibers kwenye aloe vera, lakini pia kwenye aloe vera kuna kitu kama kilainishi, kitu ambacho kinaenda kulainisha na pia kinaenda kutibu. Pia ukija kwenye upande wa mkaa, kwenye mkaa utakutana na madini mengi sana ikiwemo madini ya calcium kwa kiwango kikubwa sana. Na kama tunavyojua kuku wa aina zote wanahitaji madini ya calcium kwa kiwango kikubwa. Tukianza na kuku anayetaga, kuku anayetaga anahitaji madini ya calcium kwa sababu ya kutengeneza lile yai, lakini pia kwa sababu ya kuimarisha mfumo wake wa mifupa. Tukija kwa kuku broiler au kuku aina yote ile, anahitaji madini ya calcium kwa sababu ya kuimarisha mifupa yake yeye mwenyewe. Lakini pia kwenye huu mkaa huwa unatusaidia kuondoa harufu kali ya kinyesi bandani. Kuna wakati kuku wakijisaidia wanaleta harufu kali. Kwa kile kinyesi chao kitakapokuwa kina harufu kali, ni rahisi sana kwao kurudi kwenye ugonjwa wa mafua, ukaanza kushambuliwa na ugonjwa wa mafua. Kwa hiyo ukitaka kuku wako wasikumbane na hii changamoto, hakikisha unawapa mkaa kwenye maji yao au kwenye chakula chao ili kuepusha changamoto ya kinyesi kuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo ukikutana na kesi ya kuku wanajisaidia kinyesi chenye harufu mbaya, tumia pia huu mchanganyo wa mkaa pamoja na aloe vera, utakusaidia vile vile. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeona baadhi ya maajabu makubwa ambayo utayapata kwenye huu mchanganyo wa aloe vera pamoja na mkaa. Ni mengi sana hayo niliyoyataja, ni baadhi ambayo yanaweza kukusaidia. Na changamoto nyingine ambayo nilitaka kuisahau ni pale ambapo unaona kuku ile sehemu ya chakula imejaa, yani sehemu yake ya chakula imejaa. Ukimwangalia ni kama amekula chakula lakini hakijameng'enywa au hakijafanyiwa kitu chochote. Ukikumbana na hii changamoto, basi wape pia huo mchanganyo, huwa unasaidia sana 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 kwa kuku. Au kama kuku wako labda wamekula sana vyakula ambavyo labda vina acid nyingi, kwao ni kama vile wamevimba matumbo, wape huu mchanganyo, utakusaidia sana. Hata kwa wale kuku ambao wanajisaidia kwa shida sana, wape huu mchanganyo, utakusaidia. Lakini pia kwa hawa kuku ambao wanaharisha muharo mweupe, yani wanaharisha sana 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 muharo mweupe kama maji, ukiwapa huu mchanganyo kwa siku 3 utapata matokeo makubwa sana. Lakini pia naweza kusema unaweza kuutumia huu mchanganyo kama kinga ya magonjwa yote ya virusi pamoja na bakteria. Na vile vile utakapokumbana na kesi kama hii, kuku wako tayari ana magonjwa ya virusi au ya bakteria, tumia huu mchanganyo, utakusaidia. Na kwa wakati mwingine unaweza usijue huu ni ugonjwa gani. Ukiona kuku wako wanahara, miharo isiyoeleweka, si muharo wa browni, muharo kama mweupe, yani wana miharo ile isiyoeleweka, wape huu mchanganyo. Ukiwapa huu mchanganyo utaona matokeo chanya ndani ya siku 3 tu. Utumie vizuri, nifuate nisikilize mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utaenda kuutengeneza huu mchanganyo na utawapa kuku wako. Lakini kitu kingine, kuku wako ukiwapa huu mchanganyo huwa wanataga sana mayai mazuri yenye kiini cha njano pamoja na gamba gumu. Kwa kama mfugaji ni kitu rahisi sana unaweza kukifanya, kitengeneze, uwape kuku wako ili upate matokeo mazuri.
Sasa wadau wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, niwakumbushe tu kama unahitaji kupewa mafunzo ya ufugaji, sisi KingoFarm tuna darasa ambalo linafanya vizuri sana. Utapewa somo kila siku, utaweza kuuliza maswali yako, utaweza kuomba ushauri wa kiufugaji au maelekezo yoyote yanayohusiana na ufugaji na utajibiwa ikiwa tu umejiunga na hilo darasa. Hilo darasa utaweza kujiunga ukilipia shilingi 5,000 tu, utapata hizo huduma zote za darasa. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kitakupa miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo unaweza kumlea kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kimekupa formula nzuri kabisa ya uchanganyaji wa chakula na unapata matokeo mazuri. Kama ni formula ya utagaji, basi kuku wako watataga sana. Na kama ni kuku wa kienyeji huwa wanakuwa na uwezo wa kutaga mayai 30 mpaka 40 ukiwapa hiyo formula. Lakini pia kwa wale kuku wanaokua kuna formula. Lakini pia kwa wale vifaranga kama unataka wawe na afya bora kabisa kuna formula kwenye hiki kitabu. Na kitu kingine kwenye hiki kitabu utakutana na ratiba nzuri kabisa ya chanjo pamoja na vitamini ambavyo kifaranga anapewa pamoja na antibiotic ambazo wanapewa kifaranga kwa ajili ya kumkinga na magonjwa mbalimbali. Pia kwenye hiki kitabu kuna miongozo ya magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku pamoja na tiba zake, tiba zote za asili pamoja na tiba za dukani. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu kizuri kabisa ambacho kinaenda kukupunguzia gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100%. Kitabu hiki kina tiba zote za asili, kinga za asili za magonjwa, lakini pia kina namna ya kutengeneza vitamini za asili za kuku. Hivi vitu vyote vinafanya kazi kwa weredi mkubwa sana. Utapata matokeo mazuri mazuri sana kwa muda mfupi na bila kutumia gharama yoyote, na wakati mwingine utatumia gharama ndogo kabisa, lakini matokeo yatakuwa ni makubwa sana. Kwa wewe mdau wa tiba za asili, hiki kitabu cha tiba za asili kinakufaa. Lakini pia kwa wewe unayetaka kupunguza gharama za madawa ya kuku, hiki kitabu pia kinakufaa. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Vitabu vyote hivyo ni soft copy. Ukilipia shilingi 10,000 ni kitabu kimoja. Ukitaka vyote viwili ni shilingi 20,000 na gharama za kujiunga na kundi ni shilingi 5,000 tu. Unapata mafunzo kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tumekuja na formula ya jogoo. Kama una jogoo wako unataka uwauze msimu wa sikukuu, tumetengeneza formula nzuri ambayo ukiwapa jogoo mpaka kufikia msimu wa sikukuu jogoo wako atakuwa ni mkubwa sana sana sana, atakuwa na uzito mkubwa. Ina uwezo wa kumnenepesha jogoo kwa muda wa wiki 3 mpaka mwezi mmoja, akawa na uzito mkubwa sana. Hata kuku, kama una kuku waliodumaa unataka wapate afya bora, hii formula itawafaa. Lakini pia kwa wale wanaofuga vijogoo vile ambavyo huwa vinakuwa vina uzito mdogo, vinakuwa taratibu, hii formula pia inawafaa. Formula hiyo ni shilingi 5,000 tu. Ukiwa na shilingi 5,000 yako unatumiwa formula, unatengeneza na kuku wako wanapata afya nzuri kabisa. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba kwenye video na ututafute. Sasa nikimalizia na mchanganyo wenyewe wenye maajabu yake, mchanganyo wa aloe vera pamoja na mkaa. Hapa uchukua majani matatu ya aloe vera. Ukishayapata majani matatu ya aloe vera, yaoshe vizuri, ya blend. Ukisha ya blend, weka kwenye maji lita 10, halafu pia andaa unga wa mkaa vijiko 2. Weka na unga wa mkaa kwenye hayo maji vijiko 2, koroga vizuri, wape kuku wako wanywe kwa muda wa siku 2 mpaka 3, utaona matokeo mazuri. Asanteni sana, tunawapenda sana.